Mbunge wa Kibwezi Mwengi Mutuse amemhimiza aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kutopiga kifua na kuweka hekima kuwa kipaumbele.
Haya, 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 haya. Antu baitu ba Tharaka mugeni. Antu baitu ba Tharaka mugeni. Murungu ni mwega na hindi cionthe. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Hebu tusalimiane kidogo kwa hewa, hebu tusalimiane kidogo kwa hewa. Nataka kuongea kwa ufupi sana. Speaker Dr. Moses Wetangula, kiongozi wetu katika bunge ya kitaifa, Governor Your Excellency Muthomi Njuki, Governor wa hapa Tharaka Nithi, kiongozi wa wabunge wote walio wengi katika bunge, ndugu yetu Kimani Ichung'wah, shujaa, wabunge wote ambao tumekuja na wao hapa, ma MCA, kanisa la GFBC na makanisa wote walio hapa, watu wa Tharaka Nithi, kwa majina mimi naitwa Mwengi Mutuse, mbunge wa Kibwezi. Nimekuja hapa Tharaka kwa mambo mawili. Kwanza nipee ndugu yangu George Gitonga Murugara, kama vile mnavyojua katika bunge, yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya sheria na mimi ndio naibu mwenyekiti wake. So nimekuja hapa kwanza nimpee pole kwa kuachwa na mama, nipee familia yake pole, mandugu zake na madada zake, na ile kikosi yote tumeiona hapa, niwaambie poleni sana kwa niaba yangu mimi mwenyewe, kwa niaba ya watu wa Kibwezi, kwa niaba ya watu wa Makueni, Machakos na Kenya mzima, tuwaambie poleni kwa kumpoteza mama. Nimeangalia kwamba mama alikuwa na watoto 12. Na nilikuwa naangalia hapo nione hao watoto wake pia wako na watoto wangapi. Nikaona mama hata hakuwa amesoma. Huyu Gitonga ni wakili mkubwa zaidi. Watoto anazaa wachache. Mama hakuwa na kazi, labda pesa ilikuwa kidogo, lakini watoto alizaa wengi. Tumpigieni makofi. Hiyo ni kusema kwamba tukisonga mbele pia sisi tujifungue, tukue na watu, ama namna gani? Nimekuja hapa najisikia niko nyumbani. Najisikia niko nyumbani kwa sababu kanisa la GFBC, mimi pia ni wa kanisa la GFBC. Tulianza mbeleni kama GFF, kukakuwa na GFBC na kukakuwa na GNCA. Mimi niko GNCA. Najua Reverend Bishop Siuma ndio bishop wenu na tunashirikiana kwa karibu, kwa hivyo mimi ni mmoja wenu. Pili, wakati bibi ya Murugara ameitwa hapa, nimesikia huyu MCA wa Siambio akasema huyo ni mtu wa mbari ya Mbura. Huko pale kwetu tunawaita mbaa mbua, si namna hiyo? Na Kenya mzima, hapa East Africa, Africa, mimi ndio patron wa hiyo mbari ya Mbura. Kwa hivyo, wakati mmesema hivyo, nikajua hapa ni nyumba. Hapa Tharaka tuko nyumbani ama hatuko nyumbani? Mmetukaribisha hapa Tharaka ama hamjatukaribisha? Mwisho nikimalizia, sababu nimewaambia mimi ni wa kanisa la GFF, GFBC, GNCA. Na wakati nitamaliza hii maneno ya siasa, nimalize maneno ya uwakili, nitarudi kanisani kwenda kuwa mhubiri. Na ukiuliza katika kanisa ya Makindu GNCA, watakueleza nikienda nyumbani saa zingine mimi huwa nahubiri. My brother is the deputy bishop of GNCA. Sasa nikakumbuka kwamba katika kitabu cha Warumi 14 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba kama tutaishi, tutaishi kwa sababu ya Kristo. Na kama tutafa, tutakufa kwa sababu ya Kristo, kwa sababu sisi ni wa Kristo. Mama aliishi kwa sababu ya Kristo, mama amekufa kwa sababu ya Kristo, kwa sababu yeye ni wa Kristo. Nataka niwaombe mumurelease aende vizuri. Vile mmesikia hapa, mama tayari she's dancing with angels in heaven. Ama namna gani? Mwisho nikimalizia, tangu tulimaliza hii kazi huko bunge na tukaenda pale Senate, mimi sijaenda katika mikutano ya hadhara kwa sababu si kitaka niongee haya maneno ikae ni kama ilikuwa fitina ama namna gani? Na kwa hivyo nisipoongea hii maneno hapa mtanielewa ama namna gani? Lakini ni kusema, wazungu wanasema even strength must give way to wisdom. Even strength must give way to what? To wisdom. Kwa hivyo mkiona yule jamaa, mumwambie hata kama anajisikia ako na kifua namna gani, he must give way to what? To wisdom. Because Kenya is a democracy.
Founded on a constitutional order that we bestowed on ourselves in 2010. And in a democracy, numbers matter. In a democracy, numbers have meaning. 282 members of parliament against 44 said Kenya must change. In the Senate, 53 senators against 13 said Kenya must change. Surely, numbers in a democracy must have meaning. Ama namna gani? Mungu ni mwema na kila wakati. Nikienda Kibwezi nisalimie watu wa Kibwezi ama nisiwasalimie? Nirudi hapa tena ama nisirudi? Nirudi hapa tena ama nisirudi? Jameni, nikitaka kuongeza mtu hapa ninaweza pata ama siwezi pata? Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much and God bless you.
Robert Ngeno, runinga ya Bororiet TV.